Chenye nataka niongee ni mimi nashangaa na watu wa mlima. Watu wa mlima ati wanasema wana support huyo jamaa wa Djibouti. Watu wa mlima, wacha niwaulize, watu wa Mount Kenya, uwivu ni wa nini? Maana hakuna mtu kutoka Mount Kenya ameinuliwa kiwango kama chenye Raila ameinuliwa. Mnaenda kusupport adui badala msupport mtu wa kwenyu. Wacha tuwaambie watu wa Mlima Kenya, ndiposa mnataka ati Raila aanguke AU ndo akuje awashikilie mkono. Hiyo tumeambia haitakuwa. Nimeshangaa sana kuona watu wa Mlima Kenya hati wanasema ati Raila hatapita AU. Wanasema ati huyo mtu wa Djibouti ati yeye ndo anaenda kupita. Wacha tuwaambie ndugu zangu na dada zangu kutoka Mlima Kenya, uwivu ni ya nini? Mbona mko na uwivu? Hii uwivu ndo imetoa Gachagua hata kwa serikali akakuwa impeached.
Eyawa.
Hii uwivu ndo bado inaenda kuwaeka, mnaenda kukua mateka miaka 50 ndo muweze kukua na rais katika nchi ya Kenya. Mimi nawaambia watu wa mlima, hii uwivu mko nayo hii, mnaenda kukua wafungwa, mnaenda kukua watumwa. Na mimi sifichi kuambia, mnaenda kukua wafungwa na mnaenda kukua watumwa. Hakuna siku ati mtu wa Mount Kenya, mimi nawapatia miaka 50 ndo mkuje mkue na mtu mwenye atakuwa rais kwa hiyo nchi. Nyinyi watu wa Mlima Kenya, nyinyi ndo mlimdharau Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta aliongea mpaka lugha ya mama, akaenda mpaka Naivasha, akaongea mpaka kwa Vernacular Radio, akaenda mpaka kwa hizi television za kilugha, hamukusikia, mkasema mnataka kupunish Uhuru Kenyatta. Nyinyi watu wa Mlima Kenya, nyinyi hii uwivu mko nayo ni ya nini? Saa hii sasa mumeinua uwivu kiwango cha juu, hati mnaanza kusema ati Raila ataanguka AU.
Eyawa.
Wacha tuwaambie, hiyo uwivu mko nayo ndo mtakuwa mateka na mtaishi kukuwa mateka. Wacha tunawaambia saa hii, kabila zingine zitakuwa zinainuliwa, nyinyi mtakuwa mkiteremushwa. Hakuna siku mtawahi ona ati mnainuliwa. Nyinyi ndo mnafaa msupport, mnafaa msupport mwenzenyu. Mnajuaje Raila akimaliza AU? Mnajuaje kama mtu wa mlima ndo bado atakuja kuwekwa pale? Hii ni roho mbaya bwana. Kwanza mimi nasema hii ni roho mbaya. Mkiwa na kiongozi wenyu mwenye alimpichiwa, mwenye anajiita Gachagua, mwenye hata hana jina, mwenye hata hana heshima, mwenye ukiangalia na shangaa sana, Gachagua anaenda kulipa majenzi waende, yani imagine ukiangalia sahii Meja amepoteza wafuasi 6,000 na ni kwa sababu ya Gachagua kwenda kulipa majenzi waweze kuangamiza ndoto ya Meja.
Eyawa. Eyawa.
Huyu ni kiongozi mgani huyu? Huyu ndo kiongozi mmoja ule alienda akalipa makanisani ili wachungaji wa Catholic, mabishop na mafadha warudishe pesa. Tunakuambia Gachagua bwana, hakuna mahali utawahi kuwa kiongozi wa nchi ya Kenya.
Eyawa.
Hakuna. Mimi nashangaa sana, Gachagua ako na roho nyeusi kama ya papa, ako na roho nyeusi sana.
Eyawa.
Hakuna siku Gachagua anaweza simama asaidie watu. Yeye ni mtu mbaya sana, na mimi ndo nasema hivi, huyu kiongozi kama Gachagua astahili kupatiwa nafasi. Huyu Gachagua ndo mmoja alikuwa analipa majenzi ili serikali iweze kuovertakiwa. Tunakuambia wewe Gachagua bwana, matendo yako ni machafu kama wewe mwenyewe, kama tabia yako.
Eyawa.
Wewe sio kiongozi na hutawahi kuwa kiongozi.
Eyawa.
Na mimi nasema nyinyi watu wa mlima, hii roho mbaya mko nayo saa hii, ati mnaonea Raila uwivu, mtazidi kumuonea uwivu, mtazidi kumuonea uwivu, lakini hakuna mtu kutoka Mlima Kenya atainuliwa kiwango cha Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Hakuna, hakuna. Hata Uhuru Kenyatta amekuwa rais hapo hivyo, uliona kama amechaguliwa kwenda AU, si ako tu pale pale na mapombe zake. Tunawaambia hivi bwana, muache roho mbaya, muache roho ya chuki, muache kwenda kuanza sijui kuandika vitu kwa mitandao. Tunawajua nyinyi, nyinyi ndo mmekula hii Kenya zaidi. Mnafikiri ati Wakenya watabaki wanawasikiza? Mimi nasema hivi, mkubali mkatae, Raila atapita AU, na kama unaona hauna haja ya kumsupport, Tafuta taifa lako uende ukae.
Eyawa. Eyawa.
Nyinyi watu wa mlima, nyinyi mmetawanyika kama mchwa. Ukitembea karibu dunia mzima, kila mahali mko. Eh? Mnakuja kutuambia nini? Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima, hii ni wakati lazima mtatii. Mumeongoza sana, lazima mtatii. Mtatii. Mimi nasema mtu kama Rigathi Gachagua ni mtu astahili kuachwa atembee, ni mtu anastahili awe amehomaresiwa.
Eyawa. Eyawa.
Huyu ni mtu mwenye anataka kugeuza serikali. Alitaka kugeuza serikali kupitia Gen Z, akashindwa, yeye ndo akang'olewa. Saa hii ndo hii ametaka kugeuza serikali kupitia Catholic na Anglican, tena ameshindwa. Ndo hii tena ametaka wacha nikwambie Gachagua bwana, wewe tunakuona bwana, ndo na sitachoka kusema uko na laana ya Mama Ngina.
Eyawa.
Hiyo laana ndo unatembea nayo, laana ya mke wa ndugu yako. Unachukua mpaka watoto wake unawaweka ndani, alafu unasema wewe ndo kiongozi. Kiongozi mgani? Mwenye roho chafu kama ya papa, roho chafu kama sewage.
Eyawa.
Tunakuambia Gachagua bwana, utabaki umeheshimu hii nchi. Wewe ndo ulikuwa unasema umeweka mitego kila mahali, hakuna ulikuwa, sasa mitego yenyewe mbona ilikushika wewe wenyewe eh?
Eyawa.
Ilikushika wewe wenyewe. Leo hii wewe ndo unapayuka payuka huku nje, unapayuka payuka nini Gachagua? Sisi tunakuambia hivi Gachagua, miaka 10 utakuwa kwa baridi. Hata ujaribu upange ati sijui ati 2027 kikundi chako chote kinaenda kuisha. Na wacha nikwambie Gachagua, na hii nakuambia for free, mimi mwenye najua atakuja kukuwa kingpin. Uhuru mwenyewe atakuja kuruhusu, si mwingine ni Ndindi Nyoro. Huyo ndo mchapakazi. Yeye hapayuki payuki kama Gachagua, hana roho kama yako. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wa mlima, roho mbaya muache, wacheni hiyo roho chafu, wacheni roho ya Kain iliyoua Abel.
Eyawa.
Hiyo roho mko nayo ni ile roho ya Kain yenye ilienda ikaua Abel.
Haifai.
Sasa munataka muue, yani ile baraka za Raila, munataka mumuue kwa maneno, munataka mumuue kwa kumkufisha moyo.
Hizi vitu zinasumbua. Ngapi gani?
Kama Mungu amesema yes, hakuna wa kusema no. Hata kwa mitandao muweke Raila sijui 13, sijui huyo mtu wa Djibouti sijui muweke 90. Na Mungu amesema yes, Raila kuwe president wa AU, atakuwa. Ukitaka jinyonge, chukua kamba ya uzi, chukua kamba ya viatu, nunua ratanrati, kunywa ukufe.
Eyawa.
Nawaambia hii raundi mtajua mjui. Ingine nataka niseme hivi, Morara, hii Kenya unaiona, hautakuwa ukiweka mapay bill. Zile mapay bill ulikuwa unaweka ukiibia wa Kenya. Tunakuambia Morara, wewe ni mwizi zaidi, umenyang'anya wa Kenya, na wewe huwezi kuwa kiongozi. Ulienda Umasaini ukapigwa, na bado utaendelea kupigwa. Wewe Morara, wacha tukwambie, wewe unajaribu ati unataka utrend, hauwezi. Hata afadhali Kasamuel. Kasamuel ndio huyu saa hii, yule ambaye mlikuwa mnachekelea. Yeye si mtu wa kununuliwa na upepo kama wewe. Ninashangaa ati Morara ati unajaribu kwenda debate na Kasamuel. Bwana ule ni mtu amesoma bwana, alikuosha. Si alikuosha kwa hiyo debate. Tunakuambia bwana Morara, wewe ni jambazi na ni mwizi mkubwa sana. Na mimi nashangaa nikiona Gen Z ati wana support mtu kama huyu tapeli. Huyu ni tapeli. Mapay bill tu ndo unaweka. Utumiwe pesa uende ukakule mwenyewe. Hata wenye wanakufuata hauwezi wapatia hata shilingi. Kuna watu wengine wastahili kuwa viongozi kwa taifa letu. Mimi hata nikasikia ati Morara amewekwa kiongozi wa vijana, naweza cheka. Naweza cheka kicheko kingine cha madharau. Maana nikikuangalia wewe siwezi kulinganisha na Kasamuel. Kasamuel yeye anaona mbele. Wewe unaona pesa na kunyanyasa Wakenya na kuwaibia. Hiyo ndo kazi yako wewe Morara. Na tunakwambia tutakuongelesha, na hii wakati hata utaara. Tunakwambia raundi kijana, ndo utajua hii ni Kenya. Utajua hii ni Kenya. Na tutasimama kukuambia. Na mimi kama Heart of the Lion sitachoka kukuambia. Na nakuambia Morara, hii wakati tutakuosha Hadi utaparara wewe, tunakupararisha bila mafuta wewe. Hautakuwa unataka kucheza na Wakenya hapa hivi. Ukujenge unaweka paybill, unakula pesa za Wakenya. Alafu unajidanganya wewe ni kiongozi. Umeshaona wapi Kasamuel akiweka paybill? Umeshaiona wapi Kasamuel akiitisha pesa za Wakenya? Wewe ni mwizi bwana. Wacha kuharibu jina ya Wakisii. Wewe you are just a thief, mwizi mkubwa sana. Na ndio kwa maana tunasema hivi kama Wakenya, hii jambo lazima iangaliwe. Ingine nikimalizia, ndugu yangu Meja, najua ulitendewa mbaya, kupoteza wafuasi 6,000 ati kwa sababu umehudhuria mkutano wa Uhuru Day wa Jamhuri Day, sorry, ati kwa sababu umeenda kutumbuiza Wakenya kwa mkutano wa Rais Ruto. Mimi najua wale watu wamekutendea hawa ni watu tu wa mlima. Gachagua amewalipa kwa sababu walikuwa wanataka mkutano ya Ruto isionekane msanii yeyote hapo, kama vile ukiangalia yenye imefanyika hapa Kenya. Sisi tunasema hivi, lazima ndugu zetu, kwanza wasanii wenye wanaimba hawa, msijaribu mkaanza kugawanyishwa. Ruto ni Mkenya kama Wakenya wengine. Akiwa na mkutano, enda pale, auimbii Ruto, unaimba Wakenya wenye wako pale wakusikize. Kama unafikiri unaenda kuimbia Ruto, I'm sorry.
Eyawa.
Kama nyinyi mlienda kwa Gachagua, mnaenda kuimbia Gachagua, basi mumuimbie, maana nyinyi ni mafailure kama Gachagua. Mimi nasema msanii yeyote alipatikana kwa mkutano ya Gachagua, yeye ni failure kama Gachagua.
Eyawa.
Yeye ni failure. Sisi tunakataa watu failure bwana. Hii nchi mahali imefika, lazima watu wataheshimiana na lazima Mkenya atabaki kukuwa Mkenya. Hatakubali ati ukabila inaingia kwa taifa letu. Ukabila imekuwa kubwa na nyingi. Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, Wakenya, hii ni msimu wa Krismasi na tunataka tuwe na amani, tunataka tuwe na maelewano, tunataka tutembee pamoja kama ndugu na dada, tunataka tushikane mkono. Angalia vile wa Burundi wameshikana mkono, wanafanya biashara. Wa Rwanda kila hao wenye wanatoka nchi za nje. Mbona sisi wa Kenya tukubali wanasiasa wakuje watugonganishe? Mimi hiyo kitu sifurahii nayo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Kenya ikuwe na amani katika msimu wa Krismasi. Wacha tushikane kama mandugu na tusaidiane hata wale hawana. Asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Franco wa Jacaranda na ningependa kuongelea story ya jana.